To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Juni 6 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukusogezea, kuiangazia na kutazama habari zote ambazo zimeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, ikiwa ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, siasa pamoja na burudani. Na katika magazeti ya leo ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Machinga Sport, gazeti la Mwananchi, pasipo kulisahau gazeti la Sport Uelekeo. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama taarifa kutoka gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha ambaye anahusishwa kutoka kule Afrika Kusini kuweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika chuma kwa chuma, chuma kwa chuma, Simba yavuta kocha Mido wa ASEC, Simba yavuta kocha Mido wa ASEC, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti hilo linaandika rekodi kabla ya hapo aliwahi kucheza Maritzburg United ya Afrika Kusini, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaandika kikosi bora cha Feitoto abeba 7 kutoka Yanga, huku habari nyingine ikiandika ishu ya Yanga na Gamondi ipo hivi, chemsha bongo ipo katika ukurasa 7, na Marejeska kubakia katika kikosi cha Chelsea, huku habari nyingine inaandika tetesi za usajili Ulaya pamoja na habari ambayo inaonyesha ratiba ya mtoano Jumamosi JKT Tanzania kuweza kupiga dhidi ya Tabora United majira saa 10 kamili za jioni katika dimba la Isamunyo, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inasema SportPesa yaipa Yanga Afrika mamilioni ya pesa. SportPesa yaipa Yanga Afrika mamilioni ya pesa ni baada ya kuweza kutoa taji la ligi kuu Tanzania bara FA na kuweza kucheza robo finali, huku habari nyingine ikiandika Simba na kikao kizito, Simba na kikao kizito, Fernandez anataka mshahara mkubwa, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inaandika Gamondi aiweka njia panda Yanga, Gamondi aiweka njia panda Yanga, huku habari nyingine ikiandika Barbara Gonzalez kutua tena Simba, Barbara Gonzalez kutua na kurudi tena katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Almasi Kasongo ligi kuu kuboreshwa kwa kutumia VAR, huku Yanga Sport Club yazawadiwa nusu bilioni kwa kuweza kusomba mataji, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 6. Gamondi aiweka Yanga njia panda ni mara baada ya kumalizika kwa mkataba wake, na kuna taarifa ambazo huenda akaondoka katika kikosi cha Yanga Afrika, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Gadiel Michael kutoka hapa katika ardhi ya Tanzania, na habari hii inaandika Orlando yatua kwa Gadiel, yauliza saini yake, linauliza gazeti hilo la Dira Mtanzania. Huku habari nyingine niandika ligi kuu Tanzania bara msimu ujao ndani ya VAR, huku Babra mbioni tena kuweza kurudi katika kikosi chekundu wa Msimbazi Simba. Barbara Gonzalez mbioni kuweza kurudi katika kikosi chekundu wa Msimbazi Simba, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa tunaliangazia gazeti la Spoti Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Spoti Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikionyesha yupo Stephane Aziz Ki pamoja na Maxi Mpia Nzengeli, pasipo kumsahau huyu ni mchezaji bora kutoka katika kikosi cha Yanga Afrika, na habari hii inaandika milioni 537.5 kuongeza nguvu katika usajili wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Mabosi walipewa na SportPesa, linaandika gazeti la Spoti Tanzania Leo katika ukurasa 9. Gazeti la Spoti Tanzania Leo linaandika Conte alashavu Napoli, huku AFCON 2024 AFCON 2025 njia panda kuweza kufanyika. JKU yateka ubingwa wa FA Cup umoja, huku VAR kuanza kutumika msimu ujao ligi kuu Tanzania bara, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Na nikuleka kando gazeti la Spoti Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Spoti Uelekeo katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha hawa ni viongozi wa klabu ya Simba pamoja na Yanga Afrika. Yupo Try Again pamoja na Engineer Hersi, na habari hii inaandika usajili wa kimataifa rasmi kuanza Julai. Usajili wa kimataifa rasmi kuweza kuanza Julai. Simba, Yanga, Azam na Coastal Union kusuka ama kunyoa, inaandika gazeti la Spoti Uelekeo katika ukurasa 6. Gazeti la Spoti Uelekeo linaandika VAR kutumika kwa Mkapa msimu ujao, huku Simba yashusha kocha Msauzi Dar es Salaam. Simba yashusha kocha Msauzi Dar es Salaam, linaandika gazeti la Spoti Uelekeo katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Spoti Uelekeo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira katika siku hii leo. Kuna habari picha ambayo inamuonesha huyu ni rais wa Yanga Afrika pamoja na huyu mkuu wa SportPesa, na habari hii inaandika Yanga Sport Club ya lamba milioni 537.5 za SportPesa. Rais wa FIFA wapongeza wachezaji wapewa mapumziko, huku VAR kutumika rasmi katika dimba la Benjamin William Mkapa, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Majira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha ajali ambayo imeweza kutokea kule Mbeya, na habari hii inaandika ni simanzi, vifo vya watu 13 na majeruhi 18 vilivyotokana na ajali iliyohusisha magari matatu, bajaji, pikipiki na guta, huku chanzo kikitajwa kuwa ni dereva wa lori kushindwa kulimudu gari hilo baada ya kufeli breki kwenye mteremko wa Simike, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6. Gazeti la Mwananchi linaandika Biteko azitwisha jumuiya zigo la wavivu wadogo, huku habari nyingine inaandika matumaini bei mpya za petroli na dizeli, uvumilivu uvunaji kibandoni kuweza kuleta suluhu mabadiliko ya tabia ya nchi, huku habari nyingine inaandika aliyemtapeli Ridhiwani Kikwete atupwa jela, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Sakata la gari ya mbunge kunaswa na wahamiaji haramu, ngoma nzito, manufaa ya kiuchumi Tanzania kushikamana na Korea Kusini, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Rais Samia kutana na diaspora wa Korea. Rais Samia kutana na diaspora wa Korea, huku habari nyingine ikiandika Profesa Mkenda, tumepokea maelekezo ya Dr. Nchimbi ni kuhusu suala la boom kwa wanafunzi wa vyuoni, huku habari nyingine ikiandika wataka kuweza kuhakikisha wanafunzi wa vyuo wanalipwa fedha hizo ifikapo mwisho wa mwezi Juni, huku habari nyingine inaandika Haki Elimu yazindua ripoti ya elimu bora, huku habari nyingine ikiandika ajali ya gari ya ua 13 na kujeruhi 14 jijini Mbeya. Dr. Nchimbi akutana na mkurugenzi mtendaji wa TBC, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania kuna habari ambayo inasema Doto Biteko, sekta ya uvuvi inachangia shilingi trilioni 3.4 nchini, ipo katika ukurasa 6 gazeti la Dira Mtanzania. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, ndivyo ambavyo wenyewe hupenda kuita. Habari kubwa ambayo ameweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha ajali ambayo imeweza kutokea katika jiji la Mbeya, na habari hii inaandika lori la ua 13 kwenye mteremko wa Simike. Lori la ua 13 kwenye mteremko wa Simike huko jijini Mbeya, huku fedha kumpeleka De Bruyne Saudi Arabia na Samia. Shida kuu ya bajeti zetu wa Afrika ni vipaumbele. Habari nyingine ikiandika Msigwa aibukia mikutano ya Lissu. Msigwa aibukia kwenye mikutano ya Lissu, huku SportPesa yaipa Yanga mamilioni, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti hilo linaandika BOT yaonya kuunda pambano la noti adhabu ni kwenda jela, huku habari nyingine inaandika Profesa Mkenda sema bomu linatoweka miezi 6 limerudi, huku habari nyingine ikiandika Makonda tumia waraka wa CAG kuwa kashfa kila halmashauri, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Machinga sauti ya Nyonge. Habari kubwa katika gazeti hili la Machinga sauti ya Nyonge katika siku hii leo. Kwa ukubwa zaidi kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni kiongozi wa Chadema, na habari hii inaandika vita madaraka Chadema ni balaa, vita ya madaraka Chadema ni balaa. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Msigwa, na habari hii inaandika kila aliyempinga Mbowe sasa kushughulikiwa kila kona ndani ya chama, kamati kuu yaona mapanga kwa Msigwa. Huku habari nyingine inaandika siku zake za hesabika, chama mwenyewe avunja ukimya kuhusu hatima yake CCM ya mkaribia, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Machinga Sport linaandika makala ya CCM haijawahi kufikiri kuiba kura, huku habari nyingine ikiandika mazingira Kitulo yachelewesha pundamilia swala kuongezeka, mazingira Kitulo yachelewesha pundamilia pamoja na swala kuongezeka, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika mahakama yatambia mageuzi ya Samia, mahakama yatambia mageuzi ya Samia, yasema ameongeza bajeti kutoka bilioni 155 mpaka bilioni 241 mwaka 2024/25. Mifumo ya TEHAMA yaitisha utendaji kazi kila halmashauri, huku ajali ya ua 13 mkoani Mbeya na kujeruhi 18, na Dr. Biteko ataka changamoto za wavuvi Afrika kutatuliwa. Na habari nyingine inaandika ubakaji wazidi kuwa tishio, wabakaji wageuka vichaa, huku habari nyingine ikiandika apigwa risasi afariki akijaribu kuweza kutoroka polisi, na shahada 5 za heshima za falsafa kwa Samia, somo kubwa kwa vizazi vijavyo. Huku habari nyingine ikiandika CRDB yataka wateja kupiga kutotumia na kampuni za kigeni, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 9. Na mpaka kufikia hapo sina la ziada, nikukumbushe tu kama ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, siasa pamoja na burudani. Lakini pia tunapewa nguvu na Hela Bet, watu ambao wanahakikisha kwamba una beti pasipo kupata hasara yote kwa kuweza kutumia promo code ya Sanga TV unashinda mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania. Unasubiri nini sasa? Beti kupitia Hela Bet ili uweze kupata mkwanja wa kila siku. Asante, na mpaka kufikia hapo sina la ziada. Asante na kwaheri.